Yangu ni chumba cha utafiti na ufugaji wa cricket katika chuo kikuu cha JKUAT Nairobi. Mbali na kelele wanaopiga kila usiku, wadudu hawa wana protini ya hali ya juu sana, hata kuzidi wale omena ambao sisi hula kila uchao. Karibu shambani tujifunze zaidi.
Nyenje ama cricket kimombo ni kati ya wadudu wanaoliwa ambao chuo kikuu cha JKUAT wao hufanya utafiti wayo.
Chakula ndio dawa namba moja, the first line of defense, chakula. Yeah? Mtu ambaye amepata lishe bora, amepata good nutrition, ako na uwezo wa kupigana ama kupinga magonjwa ambayo yanaweza muathiri mwili wake. Yeah? So when people are well fed, they are eating healthy diets. So lazima watu wakule vizuri, good nutrition, uweze kujikinga magonjwa. Hata huu wakati wa corona, si unasikia tumeambiwa immunity yako lazima ikue juu. So kama uko na lishe bora, that is good nutrition, your immunity iko juu, so unaweza kujikinga.
Dunia nzima kumeripotiwa wadudu wanaoliwa takriban aina 2000 tofauti tofauti.
And they cut across, unakuta kuna crickets ambao wanahabari wanaenda penda kuwaita nyenje, sijui kwa nini. Kuna grasshoppers, senene, kuna locusts. Locusts tunawahitaji kwa Kiswahili, hawa juzi wamekuwa wakiswarm all over. Kuna mealworms, kuna black soldier flies, kuna mopane worms and many many others. Ni wengi, siwezi wataja wote, lakini hapa Kenya unakuta kuna specifically wale ambao tumefanyia utafiti, kuna crickets na ni different species of crickets. Tuko na grasshoppers, specifically senene grasshopper. Tuko na locust pia tunafanyia utafiti wa locust. Tuko na termites, hawa ni kumbe kumbe ambao wanaweza kuruka na tuna wakati kumenyesha, na pia kuko na black soldier flies, na kidogo kidogo pale tuko na mopane worm kule coast ambao pia tunawafanyia utafiti. So different, but hapa Jomo Kenyatta really tumesucceed kabisa kabisa na cricket, grasshoppers na black soldier flies.
Utafiti wa wadudu ulianza kitambo. Licha ya hiyo, hapa JKUAT utafiti wa wadudu waliwao ulianza miaka 15 iliyopita. Basi, ili wajue jinsi ya kuwahifadhi na kuwafuga kwa njia inayofaa, waligeukia maktaba.
Unajua utafiti wa wadudu ama entomology haujaanza sasa. Sisi kufuga tumeanza 15 years ago. But sayansi ya entomology ama ya wadudu ni very old profession. Yeah? So already kuna documentation, kuna science ambayo ilikuwa imefanywa ndio wakajulikana majina, wamejulikana hata wanapenda kuishi wapi, temperature, humidity, all those. Yeah? So sisi kile tulifanya ni kuenda tu kwa literature and we dug out a few basics. Then tukaja hapa na tukafanya kitu inaitwa ku adapt them to our environment. Yeah? So unakuta kule kwa shamba wanapenda kuishi, ni temperature is about 20 to 30. So we make sure temperature yenye iko hapa ndani ni kiwango hicho. Humidity ni 60 70, pia hapa tunaweka the same humidity. Unaona? Chakula wanapenda kula nini huko kwa shamba ni matawi, majani magani, nini na nini. The same thing tunaleta hapa. Ikija ni kutaga mayai, kule nje tunajua wanapenda kutaga mayai kwa environment inakaa hivi. So tunawaletea the same environment. So yeye hatambui ya kwamba ako different in a different environment. Anafikiria bado yuko tu pale kwa wild. Naona? So they come here, wana relax. That is why hata umeona hawaruki, hawakimbii. Yetu wako na mabawa, wako na uwezo wa kuruka, wa kupaa, lakini hawapai kwa sababu they are comfortable. Yeah? They hata wapigi a lot of noise kama vile wenye wako kwa nyumba wanapiga, because they are comfortable. Everything they need is here. We understood them, we gave them what they needed.
Wadudu hawa hujua wakati mtu anapowakaribia kwa sababu hisia zao ziko juu kwa upande wa kelele, sauti na ngurumo.
Basi ukitaka wavuna lazima ufanye kwa utaratibu na kwa polepole, na hakuna kile huwezi tengeza kutoka kwa wadudu hawa.
Kwa food technology tunasema a food product is only limited by your imagination. Yeah. Hiyo tunamaanisha kwamba unaweza fanya value addition kwa cricket in whichever way you can imagine, as long as umepata product ambayo inapendeza, ambayo iko na nutrients na ambayo consumers wataifurahia. Okay? So tuki harvest ama tukivuna, si pia ni kuvuna, tuki harvest crickets kutoka hapa, huwa tunawakausha na kutoka hapo then tunaweza fanya mambo mingi. Ya kwanza inaweza tengenezwa kama njugu karanga, inakuliwa kama snack, kama njugu. Pia inaweza kuwa milled, kuwa powder, na inaweza ongezwa kwa vitu nyingi, kwa ugali, kwa mboga, kwa chapati, chakula, kwa mukimo, anything, because ni protein. So anyway ambao unaweza penda kuongeza protein, unaongeza, yeah? Kwa milkshake, anything. Unaweza iweka pia kwa baked products, muffins, queen cakes, I mean cakes, biscuits, bread, anything. Si siku hizi naona mkate iko na, I don't know, oats, sijui njugu karanga, sijui nini, something you can weka. Hata kwa pizza, hiyo topping yake you can put in, yeah? You can put in whatever. You can actually then pia unaweza karanga crickets such that it becomes kama ka stew ya ugali, yeah? Stew ya fries, yeah? Kama vile unakula fish na ugali, you can eat crickets na ugali.
Manufaa yao nayo ni mengi mno. Kwanza ni chakula kizuri na kitamu kama mlo wowote ule ulioandaliwa vyema. Pili, wako na protini ya juu ikilinganishwa na wadudu ama wanyama wengi tunaowala.
People should farm and eat them because they taste good. The second thing is that they are very nutritious. Yeah? High protein. Tunasema crickets wako na protein mara mbili ya fish, mara mbili ya omena, mara mbili ya chicken, mara tatu ya beef. Yeah? So you, for the same kilo of cricket, you get more benefit in terms of protein, and which has better amino acid, which are good for your muscles and bodybuilding, etc. Unaona? Number 3 ni kwamba kufuga cricket haihitaji fedha nyingi. Yeah? Ukiwa na elfu zako 10, 20,000, umeset up shamba ya cricket. Unaweza kuanza kufuga na kuharvest crickets. Yeah? So unlike ng'ombe ama kuku ambayo unahitaji maelfu, no, hii unahitaji tu pesa kidogo and you start off. Na wakati wakulima wanakuja hapa, tuna waonyesha different techniques za kufarm from very small scale hadi scale kubwa. Anaweza lima na bucket. Hii ni bucket ni shilingi 250. So akiwa na 1,000 ako na shamba ya cricket. Mwenye ako na uwezo wa kuweka greenhouses kubwa, naye anaweka mamilioni yake hapo. And tumeona kuna farmers hii Kenya who have invested over 100 million in crickets and they are making money. Yeah? There are others who have invested small buckets like this and they are also making money in their small way. Unaona? So kuna manufaa mengi ambayo hata mengine tunaenda tukidiscover pole pole tu. Sayansi haishi.
Miaka miwili ijayo, azimio lao upande wa wadudu wanaofugwa ni kuwa na kiwanda chao kikubwa.
Hapa kuna joto. 2 years from now actually tunataka tuone industries kubwa sana za edible insects. Kile tumefanya for now ni tumeset ground, very good policy infrastructure. Last year and last year but one, we were busy setting up regulations. So sasa tuko na KEBS standard ya insects, how to farm them. There is a standard now you can get, code of practice. Kuna standard ya dried Edible insects, na pia kuna standard ya products that contain insects. Now gazetted, they are, you can go to KEBS. So you can pack your crickets and take them to KEBS and they give you a mark of quality. Yeah. And that is, hiyo imepea framework nzuri sana kwa industry now to commercialize. So in the next 2-3 years, I'm looking at industries coming up and merging and becoming big corporates to spearhead or to really commercialize edible insects in this country. And now hatufanyi tu Kenya, because once we are working with Tanzania na Uganda pia. Kenya ndio iko mbele. Tumefanya hizo, actually we forced, tuko na standards nne, including pia ya use of insects in animal feed. Uganda, they are following us very closely. They are wako karibu pia nao kuenact standards zao. Tanzania wako nyuma kidogo, but they are also coming. We are working. So eventually we'll have ile tunaita East African standard ambayo cuts across. Then from there to grow to ikuwe an African standard. Then from there ikuwe global standard.
Naye Daktari Kinyuru, himizo lake si kwa wakulima tu bali pia kwa watu wote ni hili.
Mimi ningependa kuwahimiza ya kwamba cricket ni chakula nzuri, kuja tukule. Wenye wanataka kukua trained to get in touch with us, we train them waweze kufuga, na pia tuwafundishe jinsi ya kukula. Hatutaki tu wafuge alafu wakifuga hawajui kwa kufanya na cha kufanya na. Nataka wafuge waweze kupika vizuri, wakule, wapee watoto, wapee everybody who is interested, pia wapee kuku na fish na ng'ombe na kila kitu. I mean, and we are working hard. Ile siku nitafurahi ni ile siku nitatembea Thika Road na nikute watu wanauza crickets kama njugu karanga, 10 bob, 10 bob. That is the day I'll retire.
Kibarua kweli kuwashika. Ili kuwafuga pale nyumbani unahitaji kuwa na kike na wa kiume. Sio vigumu sana kuwatofautisha. Ukiwapa mazingira kama ya pale mwituni, majani na pia mahala penye giza pa kutagia na kuzaana, basi huna budi kuwa na kitoweo kizuri pale nyumbani. Ili kuwapika, hakikisha kwamba umeosha vizuri, na kama unahitaji kuwahifadhi kwa ajili ya matumizi ya kesho, basi wakaushe hadi wakauke. Mie na meza mate, lakini usibanduke, nitarejea punde na mengi zaidi kuhusu mdudu huyu cricket. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kwa kuchagua Mkulima kama jukwaa lako la kufunza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Mbali na kuwa kitoweo kwa binadamu na mifugo, kinyesi cha cricket ni mbolea nzuri pale shambani. Na kama mnyama yoyote yule, hakikisha kwamba chumba wanamoishi na chakula wanachokila ni safi ili wadudu hao wasiangamie.
Bi Stella yeye ni mtafiti msaidizi, nasi tulitaka kujua kifupi ni kazi gani yeye hufanya kila siku katika maabara haya ya nyenje.
Nikifika kwa crickets, kwa Kiswahili tunawaita nyenje. Nikifika kwa nyenje kwa wiki, kila siku ina kazi yake, lakini sasa kuna ile general lazima ufanye kila siku. So kama leo ni Jumatatu, inakuanga siku ya usafi. Unaingia kwa shamba yako, unatolea wadudu wako mbolea. Kama kuna matawi mzee imezeekea pale, unawaondolea, unawawekea ingine fresh, unawapa maji, alafu unaosha basically kila kitu, usafi general kama venye mtu anafanya yake ya nyumba weekendi, ya crickets tunafanya Mondays. So then kila siku kuna kuokota mayai, crickets hutaga mayai, kuna kuokota mayai na kuwapa maji na chakula. Hiyo nayo ni kazi ya kila siku, Jumatatu hadi Ijumaa. Na Jumatatu tena kuna hiyo kuwapatia chakula, so lazima wakule kila siku.
Cricket aliyekomaa anaweza ishi wiki 2 bila maji ama chakula, lakini chakula chao mwafaka ambacho wao hupenda sana ni mboga za kijani kibichi.
Nyenje hukula matawi na ni wadudu wa huko nje, so huko nje huwa wanakula matawi na matawi yenye wanakula ni kama ya sungura tu, so wanaweza kula vegetables Kama zenye binadamu wanakula, wanakula sukuma, wanakula spinach, wanakula cabbage pia, hata carrots wanakula, hata tomatoes ukipata wanakula, lakini sana sana tuna base na greens. So wameumbwa kula matawi. Lakini sasa kuna ile feed tunawapatia wakiwa wadogo ya kuboost immunity growth yake ndo wakue haraka. Sababu crickets utafuga kwa njia tofauti, kuna wa chakula, wa chakula wanyama, na kuna za kuuza pia. Kuna mtu atafanya crickets afuge za wanyama. So lazima uwape ile chakula iko na nguvu wakue kwa haraka.
Cricket akitaga mayai, hayo mayai hukaa kwa incubator kwa siku 7 hadi 12. Ifikapo siku ya 12 inaaguliwa. Yule mtoto kutoka siku ya kwanza anakomaa na mwezi 1.5.
So kwa ufupi anachukua mwezi 1.5 kufika adulthood, anataga mayai mwezi 1. Hiyo ni miezi 2.5. So unaweza mharvest ama kumvuna kwa miezi 2.5 hadi miezi 3, kwa sababu maisha yake hufikia kikomo miezi 3. So cricket akifikisha miezi 3 anakufa. That is analala tu, that is natural death. So hiyo ndo mwisho ya maisha yake. So hata pale akifikisha miezi 3 akifa, unaweza mvuna bado umtumie kwa chakula ya wanyama.
Kinyesi chao cha rangi kijani na nyeusi unaweza tumia kama mbolea shambani, nawe unabudi kupata mimea iliyonawiri.
Kinyesi cha crickets tunatumia kama mbolea kwa shamba. It is very organic, yenye unaweza lima nayo mboga ya kuuza, unaweza lima nayo mahindi, maharagwe. Hakuna kitu huwezi lima na ile mbolea, kwa sababu ni mbolea iko na nitrogen ya juu sana, na ni mbolea unaweza handle. Si mbolea iko na maji kama ile ya ng'ombe, na si mbolea itakusumbua pale kwa ile shamba. So ni mbolea mzuri sana kwa mkulima yoyote anaweza itumia. Uwe uko na shida yoyote, ni kitu utahandle kwa mkono yako, utashika, na haina madhara yoyote kwa mimea zako.
Kila mdudu ana mnyama ama mdudu mwenye anaweza kumla, kimombo predators wengi.
So crickets ako na predators wengi. Let me say kila kitu ni predator ya cricket. Siafu, ants, panya, lizards, wasps, spiders. Hizo zote kila moja iko na njia yake ya kuikinga. Kwa mfano kama panya, ukirealize nyumba yako iko na panya, huwa tunaroga hawa panya mapema kabla uanze ukulima wako. Kama we ni mkulima mgeni kwa hii ukulima, tunakufundisha hizo njia na tunakuonyesha jinsi ya kwenda kuweka ile dawa. So dawa yote yenye unajua yenye inaweza roga panya, unaiweka kwa compound yako, ama kama ni inside your room unaweka. Unatega ule panya mapema, afe mapema. Ukifuga crickets wako wasipate panya wapi? Pale. Kwa sababu ile wakati itafika ule cricket aanze kupiga kelele, huwa ana invite, ana attract all those kinds of predators. So ikifika ni lizards, lizards huwa tunatumia kero. Kero ni, it's a disinfectant inatumika kwa pit latrines. It's a detergent kind of. So huwa tunaiweka in tins kama huko juu, I think unaweza kuwa umenotice kuna mikebe, hiyo ndio tunaweka hiyo kero, na hiyo smell yake inakuwa na foul smell. It puts away lizards na hizo geckos, kale ka white kana kulanga mbu, that one. So tunatumia kero kukinga those reptiles. Then kuna ile maji iko nje. I think umeona maji iko nje imesurround the building. Hiyo nayo inatusaidia kuzuia those crawling insects na crawling animals kama siafu, ants, wasije wakaingia ndani ya hii nyumba. Then kuna ukitengeneza nyumba yako una seal completely kila mahali. So ukiangalia huku juu tumefunga kila mahali such that hakuna kitu inaweza penya ingie ndani. Na kwa sababu cricket ako na kelele yake, ana invite anything. So you have to be very careful na utengeneze nyumba yako kwa njia iliyo sawa.
Kulingana na utafiti, crickets wanapenda joto. Baridi kidogo hutatiza ukuzi wao na hata wale waliozeeka kidogo hufa kwa wingi wakati wa baridi. Basi hakikisha nyumba yao ina joto na unaweza fanya hivyo kwa kuwawekea trays za mayai.
Hizi egg trays za mayai zina act kama nyumba. Ziko in cotton form, so ataweza kutamba mzuri, hauwezi tumia ile ya plastic kwa sababu atateleza, itampatia stress kupanda, kushuka. So hii ni mzuri kwa sababu anakanyanga, anapanda, anashuka, analala ndani ya uto tushimo tuko hapo kwa hiyo tray.
So kind of anajificha pale. So it is acting as a hiding place ya hizo crickets. So crickets wanaweza kujificha pale na anakaa vizuri. Na kwa hizo trays tu pale tu ndio unamfeedia, unapatia chakula hapo, unaekelea matawi juu. So ukipanga tray zako, unazipanga zinakaa pale kama nyumba yake. Mpaka wa leo kutoka hizo miaka daktari amemention, sidhani tumepata nyumba ingine mzuri tunaweza wapatia iwape environment mzuri ya kuishi isipokuwa hiyo egg trays. Na ni kwa sababu they have warmth, si baridi, na huwezi waweka kwa floor tupu. Lazima uwatengenezee na uweke hizo egg trays ndo ziweze kukanyanga kupanda pale na kuishi pale.
Mbali na kwamba si watu wengi wamekumbatia ufugaji na ulaji wa cricket, wadudu na wanyama wanaowala cricket ni changamoto nyingine ya ufugaji wa cricket. Si hizo tu.
Changamoto moja kubwa ni kama hiyo ya predators, na kama mtu anaishi mahali kuna wanyama wengi itakuwa ngumu, na kama lazima utafuga, lazima uzingatie zile mifano nimekupatia za kuzuia hao predators. So predators is the main and the main challenge yenye tumepatana nayo. The other one tumekuwa nayo ni ya kuwapatia wet vegetables. Wet vegetables ni kama tomatoes, carrots. So kuna wakati tulifikiri tunaweza endea tomatoes kwa soko zile zimetupwa kule. So hata kwako ukifuga crickets, wacha wakule greens. Lakini wet vegetables huwapatia infections kama fungal infections na bacterial infections. So akishapatwa na ile infection anakufa tu, hautajua, unampata tu amelala. So to avoid these infections ni mzuri crickets wa survive na greens peke yake. Hiyo mifano nimekupatia itawasaidia kusurvive na watasurvive up to the end. So ile wet vegetables kama tomatoes, unless you do fresh ones, lakini si ile imeoza. Ile imeoza kuna wanyama tunaita, tuna wadudu tunaita BSF, black soldier flies. Hao ndo tumeachia wakule the wet vegetables, whereas crickets, they do the greens.
Basi sasa wacha tupate vidokezo kabla ya kutamatisha kipindi chetu. Cricket wana madini si haba ambayo yana manufaa tele mwilini, si tu protini bali pia ikitia ndani potassium, calcium na madini ya wingi ya iron hata kupita ya nyama ya ng'ombe. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo, tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza kwenye mtandaoni katika Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.